Jana hii ilikuwa ni outing ya familia. Rayvanny, Fahyma pamoja na mtoto wao Jaydan walitoka, na kama ambavyo unafahamu Rayvanny akitoka basi kijiji kizima pia kiko nyuma yake, kwa maana ya walinzi na watu wake wa karibu. Kwa hiyo they were out na bodyguards walikuwa wanne wakiwa wamevalia, watano wamevalia sare zao za NLM pale mbele, alafu wao wako katikati hapo. Black ndio nguo iliyotawala ama ndio nguo zilizotawala. Lakini vile vile nyuma kulikuwa kuna timu ya NLM, wafanyakazi na wasaidizi vile vile wa lebo yake. Kwa hiyo unaweza kusema kikosi au msafara ulikuwa na watu kama 15 hivi ukiangalia vizuri video. Na hapo alikuwa ni Hyatt Regency. Hii ni video ambayo imepata likes nyingi sana, 56,000, comments nyingi mno zaidi ya 4,000, na watu wakielezea jinsi ambavyo wamependa hiki ambacho wanakiona. Comments nyingi sana zikiwemo vile vile za mastaa. Rayvanny hakuweka caption yoyote zaidi tu katika background akaweka wimbo na kupenda wake mwenyewe. Unaona Dogo Janja hapa amecomment akisema si hii hapa my A1 fam. Mwingine anasema nisiwe mnafiki, Van anafuatiliwa sana akiwa na Paula, kila kukicha kuna jipya, lakini huyu kapooza mno, hana nyota japo ni mzuri more than Pau. Sijui kama anachosema ni kweli. Fahyvanny mwenyewe ka comment akisema my life, my babe, my BFF, you are my everything. Kama unamkubali Chui gonga like yako hapa twende sawa. Rayvanny should be goated for having the most beautiful lady. This has come from a lady as well. Kwamba inabidi awe greatest of all time kwa maana yeye anasema amepata mwanamke mzuri zaidi. Kilichokuwa kina kuhangaisha ni nini jamani? Fahyma, she's so beautiful. Wanaume nyie, penzi likifaga alafu likarudi hata halinogagi tena. Hamna love hapo, ni siku ziende tu. Kamefanana na Regina Daniel. Regina ni mwigizaji wa Nigeria. First love always win. Halafu kuna wale kina Kim Kardashian wa Bongo. Baki hapo sasa kaka chuma, kama hakijaenda leba vile tu wa maokoto akishusha moja tu mzee. Penzi jipya ni jipya tu na la zamani la zamani tu. Au ndugu wangu unasemaje? Kamtagi mtu hapa. Kuna huyu kamwambia Fahyvanny wake up, huyu kaka anaonekana kabisa na ulazimisha moyo wake ila hakupendi. Your beauty utapata mwanaume atakayekupenda. Yaani huyu Ray anaonekana anakutumia, lakini akipata tena mwanamke atakukimbia. Yaani hapo anaonekana kabisa na force furaha dia. Atakuja kukuumiza huyu. Mtazamo wake huyu japo ni tofauti pia na watu wengine ambao wanahisi ni tofauti na alichokisema. Wewe jamaa una demu mzuri, sijui hata kilikukutaga nini, afu huyo sio wa kuendeshwa na udaku, kiufupi sio mshamba, afu ni mama wa mtoto. Mke na kimada lazima uone hii tofauti safi. Huyu ni mke, yule alikuwa kimada, huyu mzazi mwenzio, so ashtui kama vile kimada. Okay, favorite couple. Halafu kuna mbwa ataongea upuuzi kwenye hii couple. Aha. Love wins but mpunguze kulialia kwa kila bega when things are not going well. Wasanii sometimes mjitafakari. Yani bodyguards wote wanaume na mke kavaa kimini. I say acheni hizo mambo. Nyie hadi raha Rayvanny, usirudie tena kuiacha familia yako bwana. Kama ambavyo umeona mitazamo tofauti tofauti, lakini ni kwamba tu video hii imepata interaction kubwa sana na watu wana mitazamo tofauti tofauti. Kuna wanaoona kwamba this is a perfect couple, wengine wana mitazamo tofauti vile vile. Lakini nataka nikuulize wewe umeonaje baada ya kuona hii video? Mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.